Kwa jina naitwa Riziki Sharifu Ija, natokea mtaa wa Kilimahewa. Nawashukuruni kwa kunipa msaada huu. Mwanzo awali nilipokuwa sina vitu hivi nilikopo naumia sana, lakini toka nipate vitu hivi afadhali, na pia nawashukuruni kwa msaada wenu.
Mimi naitwa Juma Ali Saidi, ninatokea sheria ya Mwembeladu. Na shukuru kwa Mwenyezi Mungu kupata kichea hii ya baskeli kunisaidia, alo mjali ya Mwenyezi Mungu kunisaidia mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa na baskeli tu ya kawaida hii, na hichi hapa nimekipata sasa hivi. Nashukuru kwa kazi zangu ndogo ndogo, kama nataka kusafiri au kutaka kwenda shamba, basi nitapata kidogo manufaa ya kunisaidia hichi kibwasha. Kwa hiyo nashukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kunijalia kwa kupata kibaskeli hichi. Kwa hiyo namshukuru yeye na wengine wote wanisaidie zaidi ya hichi.
Jumla ya viti ambavyo vimetolewa ni 21 kwa maana ya mikoa yote ya Unguja, lakini hawa ambao tumewaona hapa ni uwakilishi tu wa mkoa mmoja wa mjini, kwa maana vifaa vingine vitapelekwa kwenye maeneo mengine kwa maana ya mikoa mingine iliyobaki. Lakini pia hapa mjini bado ambao hawajapata, kwao na wao watapelekewa kwenye maeneo yao. Lakini pia nimeweza kutoa mafuta 100 kupitia wadau wetu CRDB, lakini pia tumeweza kutoa fimbo nyeupe kwa wasioona 50, lakini kofia kwa watu wenye ualbino 50 na miwani kwa watu wenye ualbino iko 40, na kuna magongo marefu na mafupi, kwa maana haya ya kuweka umma kwa pani, lakini mengine yale ya kushika hivi. Kwa marefu yako 40 kama ambavyo mnaona, lakini mafupi yako 24. Kwa hiyo hivyo ndio vifaa ambavyo nimeweza kuja navyo kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa vifaa vyote ni zaidi ya milioni 7.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili namshukuru sana Mheshimiwa Stella Ikupa kwa kufanya uamuzi wa makusudi kuja Zanzibar kuonana na watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu sisi Umoja wa Wanawake UWT wakati wa uchaguzi tuna nafasi za ubunge na uwakilishi, lakini katika nafasi hizo kuna nafasi za makundi mbalimbali. Ziko nafasi za wafanyakazi, NGO na nafasi za watu wenye ulemavu. Kwa Mheshimiwa Ikupa amepitia kwenye kundi la watu wenye ulemavu na ana wajibu kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ameamua kwa makusudi kuja hapa leo kutoa vifaa vyao, vifaa kwa ajili ya kuwakabidhi watu ambao wenye ulemavu. Ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwa upande wa afya, huduma za wananchi. Kwa hiyo ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwaletea vifaa hivi watu ambao wenye ulemavu ili viwasaidie katika harakati zao mbalimbali wanazozifanya. Na amesema anapeleka kwa kila mkoa, sio mkoa wa mjini tu, mikoa yote ya Zanzibar ametoa kwa niaba yao. Naamini watu wetu hawa watakuwa wamefurahi, maana kitendo kama hichi hakijawahi kutokezea kufanyika kwa wabunge kutoka bara akaja kufanya kazi kama hii, lakini yeye leo ameamua, amekuja hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea kwa Mungu aendelee kuwa na moyo huu wa kuwasaidia watu wenye ulemavu ili kukizidi chama chetu, kukifanya watu kuwa kimbilio la Chama cha Mapinduzi. Lakini jumuiya ya wanawake ni kimbilio la wanawake na wanyonge wote. Kwa hiyo sisi tunasimamia wanawake, lakini hivi vifaa leo tumeletewa kwa wanawake, wanaume, watoto, kila ambaye watu wenye ulemavu, kwa sababu yeye ndio mwakilishi wao ameweza kuiwasilisha hapa.